Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo twaelekea katika kipindi cha kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika imani yetu, bado ni masala ya tauhid. Miongoni mwa tauhid, cha kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni la ilaha illa Allah, hakuna mola, hakuna Mungu apasaye kuabudiwa hapa duniani isipokuwa nani? Allah. Ukishaamini hivyo, kuna wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad huyu inayemsikia Muhammad kuwa ni mjumbe na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Suala ni ma huwa imanuna bi sayyidina Muhammad, ni ipi imani yetu sisi kwa bwana wetu Muhammad? Wewe ukisikia jina la Muhammad ama ukisikia Mtume Muhammad, imani yako iko vipi ukimsikia bwana kama huyu? Iwe leo wewe albalighul aqil ambaye umekalifishwa na sheria, ili leo uwe unastahiki kumfata baada ya kuwa umemwelewa yeye ni nani. Si umfate wakati humjui ni nani, takuwa makosa. Ni vibaya ufanye kitu hali ya kuwa hukielewi ama hukijui. Ni vizuri ufanye kitu wakati umekielewa, umekifahamu. Twasema nashhadu, cha kwanza twashuhudia na kuhakikisha ndani ya nyoyo zetu anna Muhammadan, kwamba huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallama Abdullah. Cha kwanza lazima uamini ni mja wa Allah, lazima uamini Muhammad ni mja wa Allah, then wa rasuluhu, na ni mtumi wake. Ukishaamini vitu hivi, lazima uamini cha tatu, arsalahu ila aljinni wal ins. Huyu bwana Muhammad Mola alimtumiliza ila aljinni wal ins, kwa majini na wanadamu. Huyu mtumi alikuwa tofauti na mitumi wengine. Wengine walitumilizwa kwa vijiji khas, wengine kwa makabila khas, lakini huyu wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, huyu bwana ni rehma na ni mjumbe wa ulimwengu mzima. Ndio utapata katika imani yako lazima uamini Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza kwa majini wote. Utapata katika Suratul Jinn, mtume wakati anateremshiwa wahai, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Hao majini walisema hakika tumesikia Qur'ani ya maajabu, yahdi ila rushdi faamanna bihi, wakaiamini. Bimaana mtume alitumilizwa kwa majini wal ins na wanadamu. Ni mtume wetu aliyekuja akatuongoza kututoa katika giza na kutuweka katika nuru. Huyo ndo mtume. Wala arabu wala ajab, na ametumilizwa kwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Kama wewe ni Mtanzania, mtume wako ni Mtume Muhammad. Wewe ni Methiopia, mtume wako ni Mtume Muhammad. Unatoka London, mtume wako ni Mtume Muhammad. Unatoka Europe, mtume wako ni Mtume Muhammad. Unatoka Arabuni, mtume wako ni Mtume Muhammad. Waarabu na sio kwa Waarabu, weupe na weusi, wote mtume wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola alimtumiliza bilhuda, kwa uongofu, wa dini lhaqi, na dini ya ukweli, liyudhhirahu, kwa ajili ya kudhihirisha, ala dini kullihi, juu ya dini zote, walau kariha almushrikuna, hata kama watachukia ama litawakera washirikina. Lazima umwamini hivi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio tapata katika baadhi ya amali zake bwana huyu, lazima uzielewe amali zake ama matendo yake. Annahu balagha risala, cha kwanza Mtume Muhammad amefikisha ujumbe. Hakuna sehemu ambayo kwamba haijafika kalimatu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndo alipokuwa katika viwanja vya Hijjatul Wadai aliwauliza maswahaba, mmeshuhudia kuwa nimefikisha? Wote wakasema shahidina, na pia mtume akamshuhudisha Allah kuwa amefikisha, balagha risala, miongoni mwa amali zake. Baada hapo, wa adda al-amana, ametekeleza uaminifu kama alivyopewa ujumbe na Allah, vile vile ameufikisha, hakuhini na wala hakuficha. Wanasaha al-umma, umma kaunasihi kwa maneno mazuri, kwa maneno ya ghali, kwa maneno ya dhahabu. Wanasaha al-umma, sote hapa duniani tunaishi na nasaha za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wakashafa al-ghumma, akaondosha giza, kazi aliyoifanya akajitolea na dhiki zote na makero yote na maudhiko yote ya Makuraishi waliomfanyia, lakini akafanya kazi. Wakashafa al-ghumma, giza akaliondosha. Alafu baada ya kuondosha giza, wajahada fillahi haqa jihadi, hakulala hakuketi, akapigana jihad. Na tuliona tarehe yake Mtume namna alivyojitolea yeye mwenyewe, mali yake, nafsi yake, kwa ajili ya kueneza kalimatu la ilaha illa Allah hatta atahu lyaqin, hadi yuwafa, huku bado anaeneza da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndo Mtume. Tutakuja kueleza insha Allah taidi zake, barahini zake, miujiza yake aliyopewa na Mola subhanahu wa ta'ala. Leo tutakomea hapa insha Allah. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رمضان شهر.